Mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari amemwomba Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Makonda, ambaye pia ni mbunge wa Arusha mjini, pamoja na wabunge wengine wa mkoa wa Arusha kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba wanapambana na kuifanya Arusha kuwa na timu ambayo itakuwa inashiriki kwenye ligi kuu. Nassari amesema haitakuwa vyema kama AFCON itakuja hapa Arusha na kuna viwanja vimejengwa hapa vizuri na ikiwemo kiwanja kimoja kikubwa kabisa, kisha baada ya AFCON kuondoka kiwanja hicho kikiwa kinatumiwa na timu za mikoa mingine, huku Arusha ikiwa haina klabu ambayo ipo ligi kuu. Na amesema hayo Nassari leo kwenye mapokezi ya Makonda ambayo yamefanyika hapa katika viwanja vya Ngarenaro. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tunakuomba jambo moja, Mheshimiwa Makonda, utusaidie. Ule uwanja usije kama Elephant Project, baada ya AFCON kuondoka tukabaki na uwanja alafu Arusha hatuna timu. Tunaomba sisi wabunge wa mkoa huu tushirikiane, Arusha ipandishe timu kwenda ligi kuu ili Simba na Yanga wanakuja Arusha na sisi tunacheza hapo, au sio jamani? Ndio, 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 kwa sababu michezo ni uchumi, michezo ni ajira na michezo ni fursa, na sisi ni vijana, lazima tupiganie fursa ambazo tunaamini zitakuja kutoa nafasi kwa vijana wetu hapa Arusha, au namna gani jamani? Hilo moja. Kwa hiyo lazima waheshimiwa wabunge na chini ya mwenyekiti wetu Makonda, na mimi najitoa kwenye hilo kabisa, kwa sababu nafikiri tukiangaliana hapo ambaye ni chali chali sana ni mimi, si ndivyo? Kwa lazima tusukume ajenda ya michezo. Michezo ni biashara, michezo ni fursa, michezo ni ajira. Hatuwezi kujenga uwanja mabilioni hapo alafu baada ya AFCON uwanja ukabaki hapo. Tukaona timu zinatoka Singida zinakuja kucheza hapa, timu zinatoka Tanga Coastal zinakuja kucheza hapa, alafu mkoa nyeti kama Arusha una timu ligi kuu. Hiyo ni sawa? Nadhani umesikia sauti mkuu. La kwanza, la pili wakati naenda kukaa, sisi wabunge wenu tumeamua kwa pamoja kwamba tutashirikiana, tutakuwa tuna ajenda za kimkoa pamoja. Jambo hili limekosekana huko nyuma. Mimi nimewahi kuwa mbunge kwenye mkoa huu huko nyuma. Nafahamu tulijaribu kwa wakati mrefu sana kujaribu kuforge relation au haya mahusiano ya wabunge na umoja ili tuende pamoja kwenye ajenda. Ilikuwa ngumu sana Mheshimiwa Waziri. Lakini sasa hivi naamini jambo hili linawezekana kwa sababu tayari tumeshalianzisha na sisi kama wabunge wenu tayari tumeshaanza na ajenda. Hata wiki iliyopita mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha Mzee Sabaya alikuwa Dodoma na wabunge, tulikuwa na vikao vya naye. Ajenda yetu ni kusukuma mambo ya mkoa wa Arusha. Tuna shida ya barabara ziko hapa. Sasa AFCON inakujaje afu iondoke ituachie barabara zimekaa kaa tu hivi mzee? Na waziri wa michezo ni wa kwetu. Hiyo ni sawa hiyo? Sasa miongoni mwa watu ambao wametumwa Morocco, Mheshimiwa Waziri, kabla ya kuwa waziri ulikuwa naibu waziri bado. Mimi nilipata heshima kwa miongoni mwa Watanzania ambao walichaguliwa kutoka kwenye mkoa huu kwenda kujifunza, tuangalie mambo gani tunaweza kufanya ambayo yatatusaidia kwenye mkoa. Kuna kitu miongoni mwa vitu ambavyo tumejifunza, kitu kimoja kinaitwa post AFCON. Post AFCON legacy. Yaani ni kitu gani tunaachiwa nyuma baada ya AFCON? Sasa mpira unakuja hapa, mataifa yote yanakuja afu yataondoka. Na tunajivunia kweli AFCON. Lakini tusipokuwa makini haitatusaidia kitu. Na bahati nzuri, mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Na Mnyamwezi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ni nani jamani? Umepewa wewe. Kwa hiyo huu mzigo tunakupa wewe bana. Sasa tusaidie kwamba kwenye ajenda yetu za kusukuma wakati tunakwenda hii mambo ya AFCON na nini, tuangalie vitu gani tunapata vibaki nyuma hapa, vibarabara yetu vibovu vitengenezwe, mahali hakuna miradi ya maji, miradi ya maji iende. Kwa sababu gani? Watu wa Arusha mmejenga nyumba za kibiashara, Airbnb, hoteli nini, zote zinatakiwa zipate wateja kipindi hicho, au sivyo? Wateja wataendaje bila wakati kuna barabara mbovu jamani? Hiyo ni sawa? Kwa hiyo kisingizio mzee, sisi tuko tayari kusimama nyuma yako na wengine tuko tayari kutumwa kwenda mbele kusukuma mambo yaende huko, hata kama tutapewa majina gani, lakini ili mradi mwisho wa siku Arusha yetu nabaki na kitu. Hilo ndo jambo la msingi. Na kwenda kukaa, jambo moja la mwisho, sisi wote tulioko hapo na ubunge wa Chama cha Mapinduzi, na kwa bahati nzuri sana kwa uchaguzi huu Chama cha Mapinduzi kimepata wabunge wote ndani ya mkoa wa Arusha wa viti maalum na majimbo. Napenda kuwasina, tumekubaliana na wabunge wenzangu, pamoja na kwamba sisi ni wabunge wa CCM na serikalini ya CCM na tunaunga mkono, lakini ikitokea wakati wowote sehemu yoyote ile mtumishi yoyote wa umma au mtu yoyote ambaye ni mtumishi wa serikali au amepewa heshima ya kushika ofisi fulani akifanya jambo lolote, Mheshimiwa Waziri, ambalo sisi kama wana Arusha tunafikiri sio zuri kwa watu wetu, hata kama mtu huyo yuko ndani ya serikali ya CCM na sio na ubunge wa CCM, nataka nikwambie hatutaunga mkono kila kitu ambacho kitaletwa na watumishi kwa simply because sisi ni watu wa CCM. Hapana kabisa. Na kufanya hivyo mtu asije akasema huyu dogo anataka kurudi upinzani. Hakuna cha upinzani hapa, lakini mambo ya watu wetu lazima tuyasimamie, na kusimamia maslahi ya watu sio kuwa pinzani, au sivyo jamani? Na washukuruni, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri, tuko na wewe, tuko nyuma yako, tunakupenda, tunakuheshimu, na sisi tuko tayari kushirikiana na wewe tupeleke mambo ya mkoa wetu mbele. Asante kwa hii heshima, Mungu akubariki. Asanteni sana wana Arusha.